Katika uzinduzi wa filamu ya Tabia Njema, mkurugenzi wa elimu kwa umma taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa Joseph Kasongwa Mwaiselo amesema kuwa uzinduzi wa filamu hiyo utaenda kusaidia kukuza maadili miongoni mwa Watanzania kupitia wanafunzi ambao ndio kizazi kijacho.
Filamu imetengenezwa kukuza maadili miongoni mwa Watanzania kupitia wanafunzi. Kwa nini imepelekwa kwa wanafunzi? Sisi taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa, naamini na Watanzania wote tunaamini kwamba kizazi kijacho ni muhimu sana kwa ustawi wa nchi yetu. Kwa hiyo tumeona ni vema pamoja na waandaaji wa hii project ambao ni wametengeneza hiyo Tanjema kuhakikisha kwamba tunarithisha uadilifu au tunafundisha uadilifu kwa vijana wadogo. Na mmeona hapa ni vijana wa shule za msingi. Kwa hiyo tunataka vijana wa shule za msingi wajifunze umuhimu wa maadili katika maisha yao na katika familia zao, ili wawarudishe wazazi katika mstari, maana kizazi hiki sasa kimekuwa na changamoto nyingi.
Kwa upande wake, afisa elimu taaluma mkoa wa Dar es Salaam Eva Moshi amesema kuwa maudhui yaliyopo katika filamu ya Tabia Njema itaenda kuwasaidia watoto wa shule kuwa na maadili mema.
Ukitazama maudhui yake pase yatasaidia sana watoto wetu hawa ambao tunasema shule za msingi kuanzia awali mpaka darasa la 7. Na utaona programu hii inazungumzia tabia njema, utii, haki, lakini pia na wajibu, kwa maana kwamba wanapaswa kufanya nini wanapokuwa na wenzao, wawatendee nini, lakini pia wanapokuwa nyumbani wafanye nini. Nyie ni mashahidi. Unaweza ukakutana na mtoto wa darasa la awali, la kwanza, la pili, njiani tu akakwambia naomba hela.
Kwa jina naitwa Aisha Idrisa Shabani, nimetokea shule ya msingi Kibasila, wilaya ya Temeke. Nimejifunza na hii filamu ambayo nini tii sheria, kwa sababu labda mzazi wako ana shida fulani, anahitaji kumtuma mwanaye, lazima atakuita. Ingawa mtoto mwingine ambaye ana tabia mbovu ambayo ni mbaya, hawezi akamfanya chochote kwa mzazi wake.
Maadili miongoni mwa watoto na vijana hapa nchini. Kwa hiyo tulikuwa tunaamini kwamba tutakapoweza kutengeneza filamu hii na tukiweza kuwafundisha watoto maadili wangali bado wadogo, basi wataweza kuzingatia mambo matatu makubwa. Jambo la kwanza, wataweza kuzingatia kutimiza wajibu wao, na jambo la pili, wanaweza kuzingatia kutenda haki, na jambo la mwisho ni kuzitii sheria ambazo ziko hapa nchini. Kwa hiyo tulibuni wazo hili, tukatengeneza filamu hii fupi, na filamu hii imefadhiliwa kwa ufadhili wa ubalozi wa Marekani kupitia mpango unaitwa Alumni Exchange Innovation Fund, ambao ni challenge ambao vijana wanaohitimu kutoka programu hii ya YALI wanaomba ruzuku kwa ajili ya kutekeleza programu hiyo. Kwa hiyo leo tumezindua filamu hii fupi. Dhamira yetu tunataka tuipeleke filamu hii nchi nzima, watoto nchi nzima waone filamu hii.
Hata hivyo, baadhi ya wanafunzi wa shule za msingi kutoka shule mbalimbali wamesema filamu hiyo itaenda kuwasaidia.
Kwa jina naitwa Aisha Idrisa Shabani, nimetokea shule ya msingi Kibasila, wilaya ya Temeke. Nimejifunza na hii filamu ambayo nini tii sheria, kwa sababu labda mzazi wako ana shida fulani, anahitaji kumtuma mwanaye, lazima atakuita. Ingawa mtoto mwingine ambaye ana tabia mbovu ambayo ni mbaya, hawezi akamfanya chochote kwa mzazi wake.
Wetu kama kutii sheria za shule, kuwahi shule na kuwaheshimu wazazi wetu, pia kufanya vile tunavyoambiwa na wakubwa. Pia inatuambia tutende haki, tusiwe na upendeleo, kwa sababu rushwa ni adui wa haki, kwa sababu rushwa inafanya mtu akose haki.
Akrim Kumbata, Mlimani TV, elimu kwanza.